Na ndio maana Bwana Yesu Kristo wa Nazareti akaja duniani akasema hivi, "Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia." Kwa sababu mimi nakwambia sisi sote tuliopo duniani tuna dhambi, sisi tuna makosa, lazima utubu. Yaani asiwepo mhubiri ambaye yupo hapa amekaa anajihesabia haki, anajiona yeye ni mkamilifu mtakatifu, akaanza kutukana wenzie. Hayo ni makosa. Mahubiri ya aina hiyo ni makosa. Tubuni, tubuni mukabatizwe. Tubuni. Hayo ndo mafundisho ya Bwana Yesu Kristo. Sababu yeye ndiye mtakatifu, yeye ndiye mkamilifu, ila yeye kaja kutufuata sisi ili atukomboe, atuokoe. Kwa hiyo kutubu ni lazima, kutubu ni maisha ya kila siku. Yaani huo ndo msingi, mafundisho ya kweli msingi wake ni haya: tubuni mkabatizwe, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Kwa hivyo lazima kutubu, kumwomba Mungu msamaha, kumwomba Mungu rehema siku zote, kwa sababu ya tamaa zetu za kibinadamu. Lakini mtu asikwambie kwamba yeye ni mkamilifu, mhubiri mtakatifu sana, amna. Ukamilifu unakuja, lakini ukamilifu hauji upesi, unakuja baada ya kuwa mtu ameishi katika maisha matakatifu kwa muda mrefu duniani, ndio anapata kitu kinaitwa ukamilifu. Sio siku moja wala sio wakati mchache tu, hapana, unachukua muda.